Usinipite unapogusa wengine, nami niguse. Yawe ni maombi yako jioni ya leo, Mungu asikupite. Yawe ni maombi yako. Anapodhuru familia za wengine, Mungu asipite familia yako, asipite maisha yako. Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse. Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami hebu nisikie sauti zote tuimbe, usinipite, usinipite. Usinipite. Eba, usinipite, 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 nami niguse. Moyo wangu una shauku kukutana na wewe Mungu, unapogusa wengine, nami niguse. Nafsi yangu yaona shauku kukutana na wewe Baba, unapogusa wengine, nami niguse. Moyo Gusawe nami niguse, nami usinipite, usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse. Naomba tusimame, naomba tusimame. Naomba useme Bwana Yesu, ni neema ya ajabu kwa siku ya leo. Asante Bwana, asante kwa huruma zako, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. Wewe ni mwaminifu tena ni wa haki. E Mungu, siku ya leo ninaweka agano na wewe, ninaweka agano na wewe. Uwe Mungu wangu, uwe baba yangu, uwe mfalme wangu, kwa damu ya Yesu uwe kiongozi wangu. Siku ya leo ninaomba usinyamaze kwa ajili yangu, kwa ajili ya ndugu zangu, kwa ajili ya rafiki zangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya hatua zangu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu ninakusihi e Bwana. Asante Yesu, asante mwaminifu, asante mfalme, asante Baba, asante mwema, asante e Jehova kwa kila mtu aliyehudhuria kwenye madhabahu hii toka maeneo tofauti tofauti. Umetukusanya mashariki, umetukusanya magharibi, umetukusanya kaskazini, umetukusanya katika jina la Yesu na kusini. Asante kwa wema wako. Ninatamani tumshukuru Mungu. Ninaona watu kutoka maeneo tofauti. Hebu tumshukuru Mungu, tumwambie tu Mungu asante, hata kutukusanya kutoka maeneo tofauti tofauti. Ile tu kwamba mtu anaweza akapanda gari akaja mahali hapa ni muujiza mkubwa. Hebu tumshukuru Mungu tu kwa dakika kidogo, mwambie Mungu asante kutukusanya mahali hapa. Shukuru Mungu kwa hii nafasi. Mungu asante, umeleta watu kutoka maeneo tofauti tofauti. Mungu asante, Yehova asante, Mungu mwema asante, Mfalme asante. Asante e Baba kutoka kule Rwanda, Moravian asante. Asante kutoka Itiri, asante kutoka Yerusalemu. Asante e Bwana kutoka Bethlehem. Asante e Mungu, asante e Mungu, maeneo kwa maeneo Mungu umetuleta mahali hapa. Asante Mungu hata kwa wale walioko njiani waliokuja mahali hapa. Mungu nasema asante. Waliotoka Tukuyu, waliotoka Tunduma, Mungu asante. Waliotoka Kyela, Mungu asante. Asante e Bwana, asante e Mungu, asante. Asante Baba, asante Mfalme, asante mwaminifu. Peke yako unastahili sifa, unastahili utukufu, hata kwa kutukusanya namna hii e Bwana. Tuseme nini mbele za uso wako zaidi ya kuliinua jina lako, zaidi ya kulitukuza jina lako Mungu? Asante, asante. Hebu endelea kumshukuru Mungu. Unapomshukuru Mungu unaruhusu utukufu wa Mungu utufunike, kwa sababu amekuja. Mungu akutane nao. Ndio maana tunasema asante, asante, asante e Bwana. Kila aliye na haja kwenye moyo wako, fanyie hisani e Bwana, tendee kwa hisani e Bwana, tendee kwa uaminifu wako, tendee e Mungu. Maadamu amekuja kwenye madhabahu hii, unalo neno la kumtendea, unalo neno la kumfanyia. Orobo sandaramakori amasa rinda ramosa norobosa kando robosa. Endelea kumshukuru Mungu. Nasikia tu kiu ya kumshukuru Mungu, nasikia kiu ya kumshukuru Mungu. Rikorobosaka, sisi ni nani hata watu wakaja kutoka maeneo tofauti? Ni kwa ajili yako e Mungu. Sisi ni nani e Bwana hata ukawaleta? Sisi ni nani? Sisi ni nani e Bwana? Sisi ni nani e Bwana? Robo sandaramasa. Unapomshukuru Mungu, uponyaji unapita juu yako, uponyaji unapita juu yako. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu.
Unapomshukuru Mungu, roho ya uzima inapita ndani yako. Rikorobosa ndarabasa ramanderobosa nderebosa. Asante Mungu, asante. Asante Mungu, asante Mungu, asante, asante Mungu. Mshukuru tu, endelea kumshukuru, endelea kumshukuru huyu Mungu, endelea kumshukuru huyu Mungu. Robosa nderebosa rikorobosa nderebosa. Mungu asante kwa ajili ya huyo dada, pamoja na vita aliyonayo, lakini bado amekuja kwenye madhabahu yako. Pamoja na changamoto aliyonayo, amekuja kwenye madhabahu yako. Mwingine mazingira ya familia ni magumu, mazingira ya ndoa ni magumu, mazingira ya biashara ni magumu, mazingira ya watoto ni magumu, lakini yeye Bwana umemleta mbele za madhabahu yako jioni ya leo. Pokea sifa e Bwana, pokea sifa e Bwana, pokea sifa e Bwana, pokea sifa e Bwana. Kandoromosaka rikoromosandoromosaka, katika jina la Yesu Kristo, sifa na utukufu ni zako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inua mikono yako juu. Pokea sifa e Bwana, milele milele milele. Pokea sifa e Bwana, milele milele milele.
Bwana pokea,
Pokea sifa e Bwana,
milele
milele milele milele.
Pokea,
Pokea sifa e Bwana, milele milele milele.
Bwana pokea,
Pokea Inua mikono yako. Sema, Bwana Yesu, ninakuomba siku ya leo ya funga yangu, ninaomba usinyamaze, ninaomba usinyamaze, ninaomba usinyamaze, ninaomba ondoa kila mafungo yaliyonifunga kwa damu ya Yesu, ule utawala wa yule adui, utawala wa miungu, katika damu ya Yesu, kila utawala ambao ulisimamishwa kwenye maisha yangu jioni ya leo Yesu, huo utawala usisimame tena. Utawala wa magonjwa, utawala wa umaskini, katika damu ya Yesu. Wewe ni Mungu usikiaye maombi, usikiaye maombi, usikiaye maombi, usikiaye maombi, usikiaye maombi, usikiaye maombi, kwa damu ya Yesu. Inua tu mikono yako. Usikiaye maombi, ujibuye kwa moto, Bwana umwaminifu.
Usikiaye maombi,
Imba kama utaimba tena.
ujibuye kwa moto.
Pisanderomosa
Bwana mwaminifu,
kanderomosa Asante Yesu,
usikiaye maombi, ujibuye kwa moto. Bwana mwaminifu, usikiaye maombi,
asante Yesu,
Ujibuye kwa moto. Bwana mwaminifu, usikiaye ujibuye,
Usikiaye ujibuye kwa moto.
Bwana
Mwaminifu,
usikiaye maombi,
usikiaye maombi,
ujibuye kwa moto,
ujibuye kwa moto.
Bwana
Mwaminifu,
usikiaye,
usikiaye maombi,
ujibuye kwa moto,
ujibuye kwa moto.
Bwana
Mwaminifu,
usikiaye,
usikiaye maombi,
oh,
ujibuye kwa moto.
Bwana
Mwaminifu,
usikiaye,
usikiaye maombi,
ujibuye kwa moto,
ujibuye kwa moto.
Bwana
Mwaminifu,
usikiaye,
usikiaye maombi,
ujibuye,
ujibuye kwa moto.
Bwana
Mwaminifu,
yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yupo Mungu,
yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
Yupo Mungu,
yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi
yetu. Yupo Mungu,
yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
Yupo Mungu,
Wangu, damu ya Yesu na inene mema, na inene mema. Kila utawala wa vita, kila utawala, kila utawala kwa Yesu, kwa damu ya Yesu inayonena mema, na achilia damu ya Yesu juu ya huo utawala uliovuruga hali yangu ya kiroho, kwa damu ya Yesu, hali yangu ya utumishi, hali yangu ya huduma, hali yangu ya uchumi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hali yangu ya ndoa iliyovurugwa na huo utawala, kwa damu ya Yesu, tawala wa miungu, tawala wa mauti, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nenda mbele za Mungu, omba tu toba kwa ajili ya utawala. Kuna kitu Mungu anafanya. Omba tu toba, mwambie Mungu naomba utawala, toba juu ya utawala uliovuruga maisha yangu, uliovuruga uzao wangu. Rikoromosa roromosa kandoromosa rebosa. Wewe utawala wa miungu e Bwana, wewe utawala wa vita e Bwana, wewe utawala wa magonjwa e Bwana, kandoromosa roromosa. Wewe utawala e Mungu uliovuruga maisha ya mtoto wako na uchumi wa mtoto wako na maisha ya mtoto wako na kila anachofanya mtoto wako, wewe utawala uliovuruga kila alicho nacho, kandoromosa ndoromosa. Unajua kabisa e Bwana amejitahidi kwenye maisha yake, apambane na hiyo hali anayopambana nayo, pambane na hiyo vita anayopambana nayo. Kandorobosaka rikorobosandorobosa. Kwa damu ya Yesu, baraka zako zimefungwa kwenye utawala wako, nguvu za maombi zimefungwa kwenye utawala wako, huduma imefungwa kwenye utawala wako. Rikorobosandorobosa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kusi Mungu wa Ibrahimu, na kusi Mungu wa Isaka, na kusi Mungu wa Yakobo, na kusi Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Rikorobosandorobosa. Wewe utawala e Bwana uliosimama kwenye maisha yake, wewe utawala e Bwana, utawala wa vita, kila kitu kwake ni vita. Rikorobosandarabosa, utawala wa mabaya. Rikorobosandorobosa, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, nasimama mbele za uso wako, nasimama mbele za uso wako. Kandorobosaka, kandorobosaka, kwa damu ya Yesu Kristo. Rikorobosaka, rikorobosaka, kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kandorobosaka, kamsaidie yule mtoto mwekee hapa madhabahuni. Yule bibi. Kandorobosa, omba, kandorobosa, omba kwa dakika kidogo, kwa dakika kidogo. Damu ya Yesu. Hivyo hivyo, omba, usinyamaze, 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 usinyamaze. Rikorobosa, rikorobosa, ndorobosa, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kandorobosa, omba. Unapoomba cha Mungu kinafunguliwa kwako, na huo utawala unaanguka, na huo utawala unaanguka, na huo utawala unaanguka. Kandorobosaka, rikorobosandorobosa, kandorobosikirianda, kandorobosandorobosa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Kandorobosaka, kandorobosaka. Ita tu damu ya Yesu, usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Kuna mtu anavuka, kuna mtu anavuka, kuna mtu anavuka, kuna mtu anavuka, kuna mtu anavuka. Bwana, huo utawala ukianguka, kandorobosaka ramasaka, mene mene tekeli na peresi, ufalme wako umepimwa na kuonekana si kitu. Kandorobosaka naramasa, rikorobosa naramasaka, kandorobosaka, rikorobosa ndorobosa. Usinyamaze, usinyamaze. Rikandaramasandorobosa, rikorobosa naramasa, rimandorobosikiriandaramasa, mene mene tekeli na peresi, Rikorobosandarabosa, riandorobosaka, rikorobosandarabasa, rikorobosandarabasa. Neno lako linasema amri hii imekuja kwa ajili ya watakatifu, rikorobosa karandarabasa, ili wapate kujua ya kwamba aliye juu ndiye anayetawala katikati ya wanadamu. Rabasandorobosa, rikorobosaka. Agizo hili na amri hii ni kwa ajili ya watakatifu, robosandarabasa, ili wapate kujua kwamba aliye juu ndiye anayetawala. Robosandarabasa, ramandosa, rikorobosa, andarabasa, ndorobosa, rikorobosa, ndorobosa. Ndivyo inavyosema katika Danieli sura ya 4 sura mstari wa 17. Ramasandorobosa, ramandorobosa, lamandorobosaka, kandorobosaka, rikorobosa, kandarabosa, rikandorobosa, yandorobosa, kandorobosa, rikorobosa, ndorobosa. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kandorobosa, rikorobosa, rikorobosa, ndorobosa, kandorobosaka, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Inua tena mikono yako, simama. Haya ni maombi ya vita, usikae. Haya ni maombi ya vita, usikae. Simama. Kuna saa natamani tuombe tu, hata ndani sifundishe, maana naona wingu la maombi limefunguka. Danieli sura ya 4 mstari wa 17. Sema, e Bwana Yesu, ninasimamia hili neno katika damu ya Yesu. Ninasimamia hili neno katika damu ya Yesu. Danieli 4 mstari wa 17. Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye hai anatawala katikati ya ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye, tena utawaza juu yake aliye mnyonge. Kwa jina la Yesu, tawala wewe Bwana, tawala wewe Bwana kwenye maisha yangu, tawala wewe kwa watoto wako, tawala wewe kwenye uchumi wako, tawala wewe kwenye ukoo wako, tawala wewe, tawala wewe kwenye utumishi wako, tawala wewe kwenye maisha yako, tawala wewe, tawala wewe, tawala wewe, tawala wewe, miungu isitawale, tawala wewe, tawala wewe. Mwambie Yesu tawala. Ribosa, remesa, rebosa, ribosa, mwambie, mwambie, ribobosi, ribosa, mwambie Mungu tawala wewe. Robosa, rebosa, rikorobosa, rebo, rinabosa, kando, robobosi, rikorobosa, yanorobosa, rabosa, nedobosa, kwenye elimu ya watoto wako tawala wewe, robosa, kwenye uchumi wako tawala wewe, mwambie Mungu tawala, robosa, robosa, mwambie Mungu tawala wewe, mwambie Mungu tawala, rikorobosa, ramandorobosa, yanorobosaka, yanorobosa, mwambie Mungu tawala wewe kwenye utumishi wangu, tawala wewe kwenye maisha yangu, tawala wewe, rikorobosa, ramoika, remesa, norobosa, mwambie Mungu tawala, mwambie Yesu tawala, karobosa, rikorobosa. Hili ni agizo la watakatifu. Ni kweli miungu imetawala, tulikuwa tumeokoka. Ramasandorobosa. Ni kweli mauti ilitawala, tulikuwa tumeokoka. Ni kweli vita ilitawala, tulikuwa tumeokoka, lakini tumeokoka, tumejua kweli, tumemwambia Yesu tawala, tawala. Mwambie Yesu tawala, kwa baba wangu tawala. Robosaka, Rikorobosaka. Ninatamani kuwaona watu wenye hasira ambao wameteswa na miungu, wasema yatosha, wameteswa na magonjwa, wasema yatosha. Unaposema Mungu tawala, manake yatosha kutawaliwa, yatosha kutawaliwa. Romo koriabasa. Akina Danieli walipewa hilo neno, wakasema na mfalme kwamba aliye juu ndiye anayetawala, aliye juu ndiye anayetawala. Robosaka karobosaka yandorobosaka, aliye juu anatawala, mfalme wa Yakobo, mfalme wa Israeli. Rapakoriasaka rikorobosaka, amekuja na malaika zake, amekuja na malaika zake, amekuja na wivu wake. Rokorobosaka. Daudi alisema wivu wa nyumba ya Bwana umenira. Mungu amekuja, Yesu amekuja. Robosaka rikorobosaka yandorobosaka. Alipoinuliwa pale msalabani, anwani iliandikwa, yeye ni mtawala wa watawala. Ndio maana aliitwa mfalme wa wafalme. Ropokoriabasa yandorobosaka yandaramasaka. Naona magonjwa yanaondoka, mapepo yanaondoka, nguvu za giza zinaondoka, wachawi wanaondoka, miungu inaondoka. Ropokoriasa ropokoriasaka, neema ya Mungu imeshuka, upako umeshuka, moto umeshuka. Robosa, robosa, rikorobosaka, kandorobosaka, kandorobosaka, yandorobosaka, yandorobosaka, kandorobosaka, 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 yandorobosaka, yandorobosaka, kandorobosaka, yandorobosaka, kandorobosaka, yandorobosaka, katika jina la Yesu Kristo. Rikorobosandarabasa, yandorobosaka, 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 kandorobosaka, rabosandoropoko, kandaramasaka, yandorobosaka, yandorobosaka, kandorobosaka, kwa damu ya Yesu. Sante Mungu, sante Mungu, sante Mungu, sante Mungu. Rikorobosaka, kandorobosaka, kandorobosaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inua mikono yako, sema: E Bwana Yesu, asante kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante e Bwana, asante e Mfalme, asante e mwaminifu. Leo ni siku ambayo unatawala katikati ya wanadamu, katika jina la Yesu, amen. Naomba uketi, naomba uketi. Inua mikono yako juu. Umepata bahasha kwa ajili ya sadaka maalum ya leo? Wangapi hatujapata bahasha kwa ajili ya sadaka maalum ya leo? Wahudumu, wapeni bahasha watu, wapeni lakini kwa ustaarabu, wapeni kwa ustaarabu, wapeni kwa ustaarabu. Nimewaambia asubuhi, yaani leo ukiwa unazunguka zunguka, najua una ajenda nyingine, hauna ajenda tulio nayo. Haiwezekani kwenye upako wa namna hii huwa unazunguka zunguka, unaenda wapi? Haiwezekani. Asubuhi nimesema haiwezekani na sitakubali. Sema amen. Kwenye uwepo huu unatoka nje unaingia, unatoka nje unaingia. Huko nje unaenda kuroga nini?
Hallelujah.
Au unaenda kuroga mtumishi? Kwa sababu nyingine haiji. Umetoka, umetokea mlango ule, umeingilia mlango huu. Ngoja leo nikuone.
Amen.
Sikufichi kwa kweli. Haleluya. Leo ni siku tulivu kwa Bwana. Tulia, usiwavuruge watu.
Amen.
Sema amen. Naomba utulie, naomba utulie. Leo watu wamefunga. Kama wamefunga, manake wamefunga kwa ajili ya Mungu wao.
Malori.
Ninaomba utulivu. Yaani ninawaomba watu wa Mungu, kinywa chako kitulie, ulimi wako utulie. Sema amen. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, unao mkate kwa ajili yangu siku ya leo. Unao mkate juu yangu siku ya leo. Kwa damu ya Yesu, unao mkate kwa ajili yangu siku ya leo. Kwa damu ya Yesu, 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 sadaka yangu maalum kwa ajili ya siku ya leo, ninaomba uikubali. Mnisetie vyombo vizuri, naomba uikubali kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, sadaka yangu ya leo, ninaomba, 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 ninaomba uikubali, ninaomba uikubali kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Amen. Ninaomba niseme, Mungu hana shida na sadaka yako. Ninaomba hata kama mtu anawahi, usiweke chombo hapo na kuomba. Usije kanisani kwamba wanataka sadaka. Yaani hiyo ndio nataka. Usije, msiwaweke vyombo mlangoni. Sema amen. Yaani kama Mungu amemleta kwenye ibada, atatoa sadaka. Lakini kama Mungu hajamleta sadaka, hata ukimwekea chombo, yaani itakuwa kama tunataka hela. Hatutaki hela. Mimi kwenye huduma sitaki hela. Nataka watu wamuone Mungu. Sema amen. Narudia tena, funga mdomo wako, nyamaza kimya, tulia mbele za Mungu. Nina mzigo huku ndani, vitu ambavyo Mungu ananisemesha. Ananiambia watoto wangu wameteseka, imetosha. Kwa ninaomba utulivu, ninaomba utulivu. Narudia tena, watumishi wa Mungu, naomba utulivu. Leo watu wamefunga. Zima simu yako. Nasubiri nanyi wa vyombo, mkisha seti mtulie. Usiguse, shetani asije akakutumia ukaharibu kile kilichotulia. Umezima simu yako. Mama, zima simu isije kakutia jaribuni. Zima simu yako. Mungu ni mtakatifu. Tusipompa Mungu utakatifu wake, kwenye Biblia kuna kipindi tulikuwa tunafundishwa utulivu kwenye madhabahu ya Mungu. Sema amen. Mungu anasema mahali ambapo watoto wake wametulia. Mungu asemi mahali ambapo watoto wake wana mizaa. Ndio maana Biblia inasema usiketi barazani pa wenye mizaa. Sema amen. Kwa kuna wakati mizaa inaondoa uwepo wa Mungu. Haleluya. Nasema kuna wakati Mungu hataki mizaa. Kwa wenzetu wa Pentekoste kwenye vyuo vyao na wa Assemblies, kuna saa ya utulivu. Yaani usikii mtu akiongea, yaani wako chuoni. Ile saa ya utulivu mwalimu anaitolea maksi kwamba ulipotulia Mungu alisema nini. Kwa sababu mimi naamini ninapofundisha kuna vitu Mungu anasema na wewe nje ya vile ninavyofundisha. Sema amen. Hata mimi nikikaa kwenye semina sipendagi kukaa na mtu ambaye ni msumbufu. Kwa nini? Kuna vitu mtumishi yoyote anapofundisha, kuna vitu naandika zaidi ya vile anavyofundisha. Kwa unaweza ukakuta unakaa na mwenzako, kumbe Mungu amemchukua amempeleka kwenye familia. Vile unavyosema sema na nini, unamuondoa katika kile Mungu anachomsemesha.
Si kila kitu nitajibu. Kuna vingine maadamu uwepo wa Mungu uko namna hii, Mungu anakuja kwa ajili yako. Haleluya. Ndio unashangaa mtu anasema, yaani wakati mtumishi anafundisha, mimi Mungu alinichukua. Si unaona kwenye Biblia anasema akanichukua katika roho. Ila anaposema akanichukua katika roho, manake alimpeleka mahali ambapo anahitaji aone kitu cha kushughulikia. Ndio ile Biblia inasema akanichukua katika roho, akanionyesha mifupa mikavu, akaniuliza, je, mifupa mikavu yaweza kuishi? Anaposema akanichukua katika roho, manake alihamishwa. Alihamishwa wapi? Mwili ulikuwa hapa, lakini roho ilisafiri. Ndio maana ukiwa kwenye ibada uhitaji kukaa na mtu anayepiga makelele, kwa sababu ghafla Roho Mtakatifu anaposema tuondoke, huyu hapa anapopiga makelele, Roho Mtakatifu anaacha, anajua hutamuelewa. Ndio maana ni muhimu sana kukaa na mtu ambaye ni mtulivu kwenye ibada, kwa sababu saa hii hujui Mungu atakuchukua kukuonyesha mahali utawala ulipowekwa. Mmenielewa watumishi wa Mungu? Ndio maana tunadhani Mungu ajibu, Mungu anajibu, lakini tunapokuwa kwenye ibada tunatulia. Tunapokuwa kwenye ibada kuna kitu tunapokea. Sema amen. Ndio maana unaona Mungu aliwatumia akina Hezekia, kwa sababu Mungu aliweka roho ya unabii ndani yao, lakini pia aliweka roho ya utulivu. Ndio maana anasema akanichukua katika roho, akanionyesha madhabahu. Mimi naweza nikawa nafundisha hapa, Mungu akakuonyesha madhabahu ilivyo. Ghafla tunapomaliza kuomba unatuletea ajenda. Mmoja ametuletea ajenda, anasema wakati wa maombi ya mchana aliona mtu amekuja na huko, wenzake wako chini hapa wanaomba msaada. Akasema mimi siwezi kuja huko, kumeharibika. Lakini aliona katika roho. Unadhani kama angekuwa kwenye mizaa angeona? Asingeona. Nimekuwa nikisema hauko hapa kwa ajili yako, uko hapa kwa ajili ya ukoo wako. Hauko hapa kwa ajili yako, uko hapa kwa ajili ya watoto wako, uko hapa kwa ajili ya ndugu zako. Yesu akupe utulivu. Ninakuombea katika jina la Yesu. Yesu akupe utulivu. Naomba niombe. Si umenielewa? Umenielewa kabisa? Umenielewa kabisa? Ninaomba usiniingize majaribuni. Inua mikono yako. Naomba useme, Bwana Yesu, kutana na moyo wangu, kutana na familia yangu. Ndani yangu mimi viko vizazi vingi vinavyohitaji uponyaji. Kupitia haya maombi ninayoyaomba hapa kwa ajili ya baba zangu, baba zangu wadogo, baba zangu wakubwa, ndugu zangu kwenye ukoo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, Roho Mtakatifu, nifunulie wingi wa mafunuo. Ninayatamani mafunuo, ninayatamani mafunuo yaliyo dhahiri katika jina la Yesu. Mafunuo kwa ajili ya maombi ambayo natakiwa kuomba. Yesu, umenipa nafasi ya kufunga na nafasi ya kutoa sadaka na nafasi ya kuja kwenye madhabahu yako. Nisaidie e Baba, niumbie roho ya utulivu wakati wa neno lako, wakati wa mafundisho. Niumbie roho ya utulivu, niumbie roho ya utulivu. Mungu wangu, nina kiu ya kuvuka, nina kiu ya kubadilisha historia ya familia yangu katika jina la Yesu. Nijalie Mungu. Amen. Nimekuwa nikifundisha somo leo nikiwa ni siku yetu nyingine tena ya Alhamisi, na tumefunga mzigo wa maombi wa kuondoa kilichotawala maisha yako. Mzigo wa maombi wa kuondoa kilichotawala maisha yako. Nikasema Anaachilia maombi hatua kwa hatua kutokana na aina ya familia uliyotoka. Kwenye hiyo Yeremia 16, Yeremia 16, Yeremia 16, Yeremia 16 anasema hivi, Yeremia 16, Yeremia 16, neno la Mungu linasema hivi, Yeremia 16 ule mstari wa kwanza na kueleza. Tena neno la Bwana likanijia kusema, wewe hutaoa mke wala hutakuwa na wana wala binti mahali hapa. Maana Bwana asema hivi, katika habari za wana na katika habari za binti wazaliwao mahali hapo, na katika habari za mama zao waliowazaa na katika habari za baba zao waliowazaa katika nchi, watakufa kwa maradhi mabaya, hawataliliwa wala hawatazikwa, watakuwa kama samadi juu ya uso wa nchi, nao wataangamizwa kwa upanga na kwa njaa, na mizoga yao itakuwa chakula cha ndege wa angani na cha wanyama wa nchi. Sema amen. Sasa angalia roho iliyokuwa inatawala. Anasema maana yake hicho ndio kilikuwa kinatawala. Sio kwa sababu hiyo roho ilikuwa inatawala, Mungu alimzuia Yeremia. Sasa hutakuwa mke hapa, hutakuwa na watoto hapa. Sababu anasema watu wazaliwao mahali hapa watakufa kwa maradhi mabaya. Anasema wao na baba zao waliowazaa na mama zao waliowazaa. Maana yake alikuwa anazungumza kilichotawala. Haleluya. Sasa ni rahisi, umeokoka na mwenzako ameokoka. Mwaka huu umetokea msiba, ameenda kuzika. Mwaka huu anakwambia anaumwa tena, unamsindikiza kwenda kuzika. Maana yake Mungu anakupa taarifa, msaidie kuondoa kilichotawala. Kuna mahali ukienda kumwombea mtu, mimi mara nyingi Mungu amenifundisha, kama mtu amefiwa, siendagi kumuona kama alivyofiwa. Huwa kuna vitu namuomba Mungu aniambie. Kwa nikienda naona tu kabisa Mungu ananielekeza kilichosababisha mauti ni hiki. Sema amen. Bwana wa Mungu, sema amen. Usiende kumwona mtu aliyefiwa kama kumpa faraja. Yamkini kilichotawala kwao ni magonjwa. Ondoa ule utawala. Ukisoma kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 ule mstari wa 19, najaribu tu kuonyesha mambo machache kwa sababu nilikwambia tunakoenda ni maombi zaidi. Wafalme wa Pili sura ya 2 ule mstari wa 19. Wafalme wa Pili sura ya 2 ule mstari wa 19 anasema hivi. Wafalme wa Pili sura ya 2 ule mstari wa 19 walikuwa wanamwambia kinachotawala. Sema amen. Wanasema watu manake walipomwona mtumishi walihitaji kumwambia kilichotawala kwanza. Hawakuhitaji tu kukaa naye, kwa sababu walijua huyu anacho kitu cha uponyaji. Unajua, ukiokoka na ukisha kuwa mwombaji, faida yake sio kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ni mbinu ya kukusaidia kubeba na kuomba na kumficha adui asijue ni nini unaomba. Sema amen. Ndio maana Biblia inasema yeye anenaye kwa lugha anena mambo ya siri na Mungu wake. Maana yake ni Mungu anajaribu kuficha uliyekaa naye asijue ni nini unaomba. Ndio maana tunaambiwa hivi kwenye darasa la kunena kwa lugha, huwa tunaambiwa hata ukipewa nafasi ya kunena kwa lugha, jifunze kumuuliza Mungu, hiki ndio ninaomba nini? Kwa sababu ukienda kwa watu wazima ambao wamemtumikia Mungu muda mrefu, wamesimama kwenye huduma kwa muda mrefu, ukiwauliza Faida nyingi za kunena kwa Roho Mtakatifu huwa wanasema wazi, kwa sababu kuna mwingine amejazwa Roho Mtakatifu lakini amenyimwa maarifa kwa nini ananena kwa lugha.
Mm. Amen. Mwelu.
Sema amen.
Hallelujah.
Nisikilize vizuri. Kuna mtu anapata shida kwa sababu kuna mtu mwingine anaona tu ananena kwa lugha, hajawahi kujua.
Yeah.
Kuna vingine Mungu ananyamaza kabisa hakuamini, lakini kuna vingine Mungu anakuambia kwa nini unanena kwa lugha.
Mm.
Moja ni kumficha shetani hajui kutafsiri lugha ya kwako na Mungu.
Hallelujah.
Kwa anaona tu uharibifu ukitokea, anaona tu vitu vinaharibika. Lakini ndio maana kwenye toba kama hii huwa natamani watu wanene kwa lugha kwa muda mrefu, ili shetani asikuletee upinzani. Kwa sababu kuna wengine wakishaanza kuomba maombi ya kuondoa utawala, ghafla wanakutana na upinzani rohoni. Ghafla anajikuta ni yule yule alikuwa anaomba, anasikia tu ngoja niwahi nyumbani, ni shetani amekuondoa kwenye nafasi ya kuomba. Ndio maana wale wanaonena kwa lugha atajikuta amenena kwa lugha mpaka uchungu umeisha, amani imetokea. Ndipo anainuka, anaangalia, anakuta muda umeenda, anafika nyumbani, hakuna vita yote, hakuna ugomvi wote, hakuna shida yote. Lakini angalia, unawahi, unafika nyumbani sasa hivi, kwa nini niliacha maombi? Unafika nyumbani hakuna chochote ulichowahi. Kumbe miungu imekuondoa kwa sababu ilijua saa ya kuvuka kwako imefika.
Amen, amen. Hallelujah.
Ndio maana watu wengi tumekuwa mashabiki wa semina, tumekuwa mashabiki wa maombi, lakini wanaovuka ni wachache.
Mm.
Kwa nini ni wachache wanaovuka? Kwa sababu miungu ina kawaida ya kukuondoa kwenye uponyaji wako. Sema amen. Kuna dada mmoja alikuwa ananiambia, ni mwanangu wa kiroho, alikuwa anakaa na binti moja, anasema anaweza akafunga siku 40, anaweza akafunga siku 20, anaomba Mungu ampe mume.
Hallelujah.
Anasema wanakujaga mafundi pale nyumbani na wenyeji na majirani. Anasema wakiingia wakaka pale, anakuwa mkali, anawajibu vibaya. Dada yake anamwambia, roho yamkini huu ndio mume wako, alihitaji tu aone ukarimu wako. Unaona wenda wazimu. Ndio tulicho nacho tuliokoka. Kuna mahali tunajifanya wajuaji, lakini tumekwama.
Na kweli Baba.
Asikia inafahamu katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema kuna mahali ni wajuaji, lakini tumekwama. Ndio maana tumeokoka, miaka inakatika, tuko pale. Unakuta asiyeokoka ana heri kuliko aliyeokoka.
Na kweli Baba.
Shida iko wapi? Saa Mungu analeta muujiza wako uoni, unakaa kujifunza na kiburi, unakaa kwenye maombi na kiburi. Mungu akuponye katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Nasema Mungu akuponye katika jina la Yesu. Nasema Mungu akuponye katika jina la Yesu. Yaani unakaa kwenye semina na kiburi cha kwamba mimi nimeokoka. Kumbe Mungu amekuletea saa ya kuvuka kwako. Nasema hivi, walipomwona Elisha, mimi nazungumza kitu cha utawala wa magonjwa kwa sababu Mungu aliniambia waongezee wengine maarifa. Hawajapata maarifa ya kitu cha kuomba. Ndio maana nimerudia. Aliniambia jana nilipomaliza sasa, rudia kidogo hapa kesho wapate maarifa. Wanasema watu wa mjini wakamwambia, manake walimwambia kilichotawala ni pazuri kama bwana wangu wanavyo, lakini nchi yake maji yake haifai na nchi uzani maposa. Biblia inasema Elisha akachukua chumvi akaweka kwenye chombo kipya, akaenda mpaka chemichemi ya maji, akasema, tazama, hakutatoka kufa wala kuzaa maposa. Anasema ule mji ukapona kwa neno la Elisha. Sema amen. Kwa neno lako familia yenu iponye katika jina la Yesu. Kwa neno lako, ni wewe tu kumwambia Yesu, kwa neno langu familia yangu itaponya. Sasa neno lako saa ngapi? Tuko kwenye madhabahu ya Bwana.
Hallelujah.
Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Katika Kristo, haleluya. Kuna kitu umeelewa mpaka hapo? Sema damu ya Yesu iondoe utawala wa magonjwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu naimwaga kwenye ardhi ya misingi ya familia niliyozaliwa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwenye ardhi ya misingi ya familia niliyozaliwa, naimwaga damu ya Yesu, naimwaga damu ya Yesu, naimwaga damu ya Yesu iondoe utawala wa magonjwa katika jina la Yesu. Magonjwa yote yaliyoua baba zangu, mama zangu, bibi zangu, kaka zangu, dada zangu, naipeleka damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, damu ya Pasaka, na inene mema sasa, na inene mema sasa, na inene mema sasa, na inene mema sasa. Ule ugonjwa ulioua mume wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya ukombozi na iachiliwe sasa kwenye ardhi ya familia, ya familia na nafsi zilizo hai katika familia niliyotoka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
La pili, la pili, la pili.
Mwelu.
Yesu wangu, subiri, siandike. Inua tu mikono yako juu.
Yeah.
Nasikia Roho Mtakatifu anasema wape waite damu yangu kwanza.
Ndio Bwana.
Sema Bwana Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu kwenye familia niliyotoka, kwenye familia niliyotoka. Roho Mtakatifu nisaidie kuachilia hiyo damu ya Yesu, kuachilia hiyo damu ya Yesu kwenye misingi ya familia niliyotoka. Naachilia damu ya Yesu katika ulimwengu wa mwili. Nipo hapa kanisani, lakini katika ulimwengu wa roho niko kwenye familia niliyotoka. Naita damu ya Yesu inene mema juu ya utawala wa magonjwa, juu ya utawala wa magonjwa. Nenda mbele za Mungu, ita damu ya Yesu. Nasikia kitu kama uchungu ndani yao, yani kama nilie vile. Riramos, riromos, kandoromos. Naiona familia ambayo ndugu zako wamekufa mfululizo kwa hayo magonjwa, na imekusumbua sana ndani yako, na ndani yako umekosa matumaini kwamba hivi na mimi nitakuwa hai, hivi na mimi nitakuwa hai. Baada Mungu amekuleta kwenye semina hii. Rikoromosa, elebosa, rinomosa, ramo, rikoromosa, alabosa, rinamosa, rinamosa, romosa. Mungu, naomba damu yako inene mema kwenye hiyo familia. Olomosa, nerebosa, rimosa, rikoromosa, rimosa, ribobosa, rikoromosa, likandoromosa. Ugonjwa ulioua ndugu zake, rikoromosa, ramosa. Ugonjwa ulioua mume wake, rikoromosa, rebosa, ringaramosa, kandaramosa, kiriaramosa. Baba, Baba, kandoromosi, ramosa, rikoromosi, rikoromosa, ramosa, rikoromosa, neramosa. Gusa ukoo aliyotoka huyo dada, gusa ukoo aliyotoka huyo mama, gusa kijiji alichotoka huyo mama, gusa hicho kijiji alichotoka huyo baba, gusa ukoo aliyotoka huyo baba, gusa ukoo aliyotoka huyo Akasema Jehova Rafa, Mungu atuponyaye, Yesu atuponyaye, Mungu atuponyaye, Yesu atuponyaye. Karomosa kandaramosa, ponya hiyo familia na huo utawala wa magonjwa, na huo utawala wa magonjwa. Ita damu ya Yesu, usinyamaze. Mwambie Yesu, naita damu yako. Mwambie Yesu, naita damu yako. Rikorobosaka, ninaona ugonjwa uliwekwa akiba, wanasema atakufa mwingine kupitia ugonjwa, nami natamka damu ya Yesu inene mema katikati ya huo ugonjwa. Hakuna mwanafamilia atakayekufa kwa hiyo kansa, hakuna mwenye familia atakayekufa kwa huo ukimwi, kwa huo ajali. Ropokosaka yandasaka yanosakaramasha yanorikasa, utawala wa ugonjwa unaondoka, utawala wa magonjwa unaondoka, unaondoka. Kifo cha presha, kifo cha presha, romosaka ramosa romosa kandoromosaka sikiriamasa keriamasi rikoromosa. Ninaona mmoja ameletewa ugonjwa ambao baba yake alikufa na huo ugonjwa, ukataa huo ugonjwa. Nimeona tu Yesu amekuletea ugonjwa aliokufa nao baba yako, ugonjwa aliokufa nao baba yako, ugonjwa aliokufa nao baba yako. Tezi dume na ikataa. Romosaka remesende repese remesende repese remesende repese risamandasa yamosaka. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, utawala wa huo ugonjwa unaondoka mbele ya kuitia damu ya Yesu. Mwingine ameletewa ugonjwa ulioua mke wake, karabashaka, ondoa utawala wa ugonjwa, ondoa utawala wa huo ugonjwa. Kandoromosaka rikoromosaka risamandosa ramasaka. Mwingine ameletewa ugonjwa uliua kaka yake, uliua kaka yake, uliua dada yako, uliua mume wako, uliua mume wako. Nenda na damu ya Yesu, nenda na damu ya Yesu. Mwingine anasema kama ningelikuwa nimeokoka mume wangu asingekufa. Oromosikirimasa yandarabosaka karobosaka. Yesu, Yesu, huo ugonjwa uliotawala hautatawala tena, hautatawala tena, hautatawala tena. Ugonjwa ulioua baba yako hautatawala tena. Ugonjwa robosaka kwa jina la Yesu Kristo, ugonjwa uliomuua baba yako hautaua tena. Utawala wake na uondoa malangoni, utawala wa tezi dume na uondoa karobosa rikorobosaka rikorobosa. Ondoa utawala sasa, ondoa, ondoa, ondoa utawala, ondoa utawala, ondoa. Mwambie Yesu nisaidie kuondoa utawala wa magonjwa. Mwambie Yesu nisaidie. Mwambie Yesu mimi mwenyewe siwezi. Mwambie Yesu nisaidie. Mwambie Yesu nisaidie. Kandorobosaka yandorobosaka kandorobosaka kandorobosaka rikorobosaka risandarabasa. Hawatakufa tena wasiotimizwa miaka yao, wasiotimizwa siku zao. Rikorobosaka rabasaka. Neno la Mungu linasema ramasaka, watakufa wenye umri wa miaka 100. Anasema kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa Asante Yesu. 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 Niliona tu mmoja uchungu ulikaa huko ndani. Uchungu ulikaa huko ndani. Yesu anaondoa uchungu. Yesu anaondoa uchungu. Arobosa, ndorobosa, kandorobosa. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Yesu asante. Yesu asante. Yesu asante. Yesu asante. Katika jina la Yesu Kristo. Sema, e Bwana, wewe ni mponyaji. Ulituma neno lako tupone. Wewe ni Bwana mponyaji. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana utuponyaye. Wewe ni Bwana mponyaji. Ulituma neno lako tupone. Wewe ni Bwana mponyaji. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana utuponyaye. Wewe ni Bwana mponyaji. Ulituma neno lako tupone. Wewe ni Bwana mponyaji. Wewe ni Bwana utuponyaye. Wewe ni Bwana mponyaji. Ulituma neno lako tupone. Wewe ni Bwana mponyaji. Wewe ni Bwana utuponyaye. Wewe ni Bwana mponyaji. Ulituma neno lako tupone. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana utuponyaye. Wewe ni Bwana mponyaji. Ulituma neno lako tupone. Wewe ni Bwana mponyaji.
Asante Yesu. Asante Yesu. Sema Bwana Yesu, wewe ni mponyaji. Bwana Yesu, wewe ni mponyaji. Bwana Yesu, wewe ni mponyaji. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Ribosi, ribosi.
Ya leo. Rimosa nerebosa. Rinamosa nerebosa. Wewe ni mponyaji. Rimosa. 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 Nerebosa. Rimori kanobosa. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Rimosa, rimosa, robosa, rikorobosa, nerebosa, rikorobosa, nerebosa, rimosa, nerebosa. Mungu, ikumbuke hiyo familia. Wamezika imetosha. Wamezika watu wenye maana, wamezika watu wenye uwezo, wamezika watu wenye uchumi mzuri. Wengine wamekufa, e Bwana, wameacha watoto wao ni yatima, wameacha wanawake ni wajane. Wewe ni Mungu tuponyaye. Wameacha watoto ni yatima, wamekosa neno la Bwana, wamekosa neno la Baba, wamekosa neno la Baba. Kungekuwa na neno la Baba, wasingepita kwenye maisha wanayopita, wasingepita kwenye vita wanazopita. Rikorobosaka. Yesu, naomba, naomba ondoa utawala huo. Wengine baba zao wangekuwepo, wasingekuwa maraya. Wengine baba zao wangekuwepo, wasingekuwa beba mizigo, wangesoma kwa sababu baba zao wapo, wangefika mpaka chuo kikuu, lakini huo ugonjwa umetawala kwenye hiyo familia. Ninakuomba Mungu, Mungu ninakuomba tu siku ya leo, ninakuomba siku ya leo, ninakuomba leo tu e Bwana, leo tu e Bwana, unisikie mtoto wako, unisikie mtoto wako, unisikie mtoto wako leo tu e Bwana, ninaomba unisikie tu, mhurumie huyo yatima, mhurumie huyo mjane. Romo sandarabasa rikorobosa, leo tu Bwana, leo tu nisikie mtumishi wako, leo tu e Bwana, nisikie mwanao, nisikie mtoto wako, nisikie mtumishi wako. Angalia makaburi yaliyoko kwenye familia, maana neno lako linasema wewe ni Mungu unionaye, unionaye. Mungu uoni tu yale makaburi yaliyoko kwenye familia. Mungu si uihurumie hiyo familia. Karomosandarabasa. Na wewe Mungu unasema nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mahali palipoharibika. Mungu nasimama kwa niaba ya hiyo familia, nasimama kwa niaba ya huo ukoo, nasimama kwa niaba ya huyo mama, kwa niaba ya huyo baba, nasimama nikiomba toba, nikiomba toba. Nasimama kwa niaba ya hiyo familia, nasimama kwa niaba ya huo ukoo, nasimama na damu ya Yesu, nasimama kwa niaba ya huo ukoo kwa damu ya Yesu, nasimama kwa niaba, maana umesema ukatafuta mtu. Baba, niko tayari kusimama na huo ukoo ili huo ukoo usitawaliwe na huo ugonjwa. Niko tayari kusimama kwenye huo ukoo, niko tayari kusimama kwenye huo ukoo, niko tayari kusimama, niko tayari, niko tayari kusimama. Ninaona tu watu wachache ambao wamepita kwenye vita ngumu sana ya misiba kwenye familia walizotoka. Kwenye familia walizotoka kuna magonjwa magumu sana. Mungu anasema waite waje mbele, waite waje mbele, waite waje mbele, waite waje mbele. Kandorobosaka yandorobosaka yandorobosa ndorobosa kandorobosa. Unajua kwenu magonjwa yameua ndugu zako, magonjwa yametawala familia yenu, Ndorobosa, kandorobosa, rikorobosa, ndarabasa. Kuna uponyaji wa Mungu leo, kuna uponyaji wa Mungu, kuna uponyaji wa Mungu, kuna uponyaji wa Mungu, kuna uponyaji wa Mungu, kuna uponyaji wa Mungu. Rikorobosa, ndorobosa, rikorobosa, rikorobosa, ndorobosa, kandorobosikirianda, kandorobosa, nderebosa, kandorobosa, nderebosa. Yombe sadaka yangu. Ribos, ribos, rikorobosa, robosa, nerebosa, rikorobosi, ribinabanderebosa, remese, nerebosa. Inua tu mikono yako kwa Yesu. Unasikia kulia ndani yako, welia tu, damu ya Yesu inanena mema. Uko ni kwenye kiti, unasikia kupiga magoti ulipo, wewe piga magoti, lia mbele za Mungu. Rikorobosa, ndorobosa. Mwambie tu Yesu nikumbuke, mwambie tu Yesu nikumbuke. Hezekia alimwambia nikumbuke, nikumbuke. Kandorobosaka, kandorobosaka, yandorobosaka, yandorobosaka, kandorobosaka. Mwambie Mungu nikumbuke, mwambie Mungu nikumbuke. Kandorobosaka, yandorobosaka, ndarabasa, kandorobosandorobosa, karobosandorobokoriasaka, yandorobosikiriandorobosa, yandorobosandorobosa, kandorobosandorobosa, yandorobo Robosaka, kandorobosaka, yandorobosaka, yandorobosaka. Endelea kuomba toba, endelea kuomba toba. Mwambie Yesu naomba toba, mwambie Yesu naomba toba, mwambie Yesu naomba toba, mwambie Yesu naomba toba, naomba toba e Baba. Kandorobosaka, kandorobosaka, kandorobosaka. Naomba pige mtu magoti, inua tu mkono mmoja juu ajili ya watu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba toba, omba toba, omba toba, omba toba. Kandorobosa, ndorobosa. Naomba toba e Baba, naomba toba e Mfalme, naomba toba e Mwaminifu, naomba toba e Baba, naomba toba e Mungu. Kandorobosa, ndorobosa, kandorobosikirianda. Omba toba, omba toba, omba toba, omba toba. Mwambie Yesu magonjwa yametawala kwenye familia yetu, yatosha, yatosha. Mwambie Baba naomba toba, mwambie Baba toba. Robo koria masaka, kando robo saka, kando robo sikirianda, kando robo saka, kando robo saka. Endelea kuomba toba, ponyaji unapita mpaka kwenye viti, mpaka kule nyuma. Unasikia kunena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Kidonda chako hakiponi, Yesu anakuponya. Mkono wako uponi, Yesu anakuponya. Mguu wako uponi, Yesu anakuponya. Tumbo lako haliponi, Yesu anakuponya. Macho yako hayaponi, Yesu anayaponya. Robo sandarabasa. Endelea kuomba, endelea kuomba. Karobo sandorobosa, kandorobo sandorobosa, kandorobo sandorobosa, kandorobo sikirianda, rikorobo sandorobosa, mpaka kule nyuma. Yesu anapita, Yesu anapita, Yesu anapita, Yesu anapita. Robo koria masaka. Ni magonjwa yaliyoletwa na uganga, ni magonjwa yaliyoletwa na uchawi. Yesu anakuponya, Yesu anakuponya, Yesu anaponya utosi wako, kichwa chako kinauma, Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya. Karobosa, rikorobosa. Nasikia tu ombeni, ombeni, ombeni. Yesu amemwaga roho ya maombi kwako, roho ya maombi kwako. Unanena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Usiache kunena kwa lugha, usiache kunena kwa lugha.
Asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie utukufu, utukufu, utukufu. Glory, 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 glory. Utukufu, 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 utukufu ni wako e Bwana. Asante Yesu. Karomosa. Rikoromosa. Rikoromosa. Asante Yesu. Asante Yesu. Chukua sadaka yako pale ulipo. Rikaramosa. Mungu ametenda. Mungu ametenda. Utukufu. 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 Rinaramosa. Rindoromosa. Nasikia amani moyoni. Nasikia furaha moyoni. Kuna mahali Mungu ametuvusha ni pazuri sana. Rikoromosa, daramosa, rikandoromosa, rikandoromosa, rikoromosa, eremosa. Unasikia kunena kwa lugha, endelea kunena kwa lugha, usinyamaze. Rikoromosa, daramosa, rimosa, ndoromosa. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana. Neno lake linasema tutashangilia na kuifurahia. Rindoromosa, rindaramosa, rikoromosa, kandoromosa, kandoromosa. Simama pale ulipo, inua sadaka yako pale ulipo, inua sadaka yako maalum ya siku ya leo. Asante Yesu. Rindoromosa, rikoromosa, rikandoromosa. Asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu. Mungu asante. Ukisikia kusema asante Yesu, mwambie tu Mungu asante. Mwambie tu Mungu asante moyoni mwako. Usinyamaze, usishangae. Fungua tu kinywa chako. Mwambie Mungu, mimi ni nani hata umenitendea haya? Mwambie tu Mungu asante. Kuna watu biashara zao zimefunguliwa, ndoa zao zimefunguliwa, maduka yao yamefunguliwa. Mwambie Mungu asante. Mwambie tu Mungu asante, usinyamaze. Maadamu amekupa pumzi ya uhai, mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Yesu asante. Mwambie mwaminifu asante. Mwambie mtakatifu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Asante Yesu. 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 Endelea kumshukuru Mungu. Unaona tu kuna wengine Roho Mtakatifu amewafunika. Kwenye kumshukuru Mungu anaponya hata yale usiyoyaomba. Anaponya hata yale ambayo hujayataja. Ile tu kwamba unamshukuru Mungu. Mungu anaponya elimu ya watoto. Mungu anaponya kazini kwako. Mungu anafungua milango ya watoto kufaulu, milango ya watoto kupata kazi. Kwa hiyo usinyamaze. Unapomshukuru Mungu, Mungu anafungua milango ya kuolewa. Mungu anafungua milango ya ndoa. Mungu anafungua milango ya amani. Unapomshukuru Mungu. Kwa hiyo usinyamaze. Roho Mtakatifu amekufunika, maana yake amefurahi. Kuna saa Mungu amefurahi. Mungu amefurahi. Mungu amefurahi. Na Biblia inasema furaha ya Bwana, hiyo ndio nguvu yetu. Hiyo ndio nguvu yetu. Kwa hiyo unapomshukuru Mungu, kuna vitu Mungu anafanya. Kuna mambo Mungu anafanya. Kuna vitu Yesu anatenda. Roho Mtakatifu amemwagika kwako. Amemwagika kwako. Usiache kumshukuru Mungu. Usinyamaze kimya. Usinyamaze kimya. Na wewe fungua, sema hicho unachosikia ndani yako kusema. Rikoromosa, ngeromosa, rikoromosaka, yandoromosaka, Rikorobosa, rikorobosa, mshukuru Mungu. Mwambie Yesu asante, mshukuru Mungu, shukuru Mungu. Unaposema asante Mungu, tumbo lako linaponywa, mwili wako unaponywa, afya yako inaponywa, miguu yako inaponywa. Ninaona tu mtu kamba zinafunguliwa kwenye miguu yake, kamba zinafunguliwa. Nimeona tu kamba nyeusi zinafunguliwa kwenye miguu, zinafunguliwa kwenye miguu. Ikorobosandarabasa yandorobosaka yandorobosaka. Mwingine moyo wako unaponywa, moyo wako Yesu anauponya, moyo wako Yesu anauponya, moyo wako Yesu anauponya, moyo wako, ona tu moyo wako Yesu anauponya, moyo wako Yesu anauponya kwa jina la Yesu Kristo.
Anaonekana vizuri.
Asante Yesu, asante Yesu. Nimeona tu moyo wako unaponywa, moyo unaponywa. Kando robosa, kuna saa moyo wako ulikuwa unaenda mbio, Yesu anauponya, Yesu anauponya, Yesu anauponya, Yesu anauponya, Yesu anauponya moyo wako, anauponya moyo wako, anauponya moyo wako. Rikorobosa, malaika naona wanafungua sanda, naona tu wanafungua sanda. Anasema walimzika akiwa hai. Hiyo sanda naona tu inafunguliwa, sanda nyeupe inafunguliwa, inafunguliwa. Karobosaka, hautakufa, hautakufa. Na hizo ndoto za mauti utaziona tena, utaziona tena, utaziona tena, utaziona tena, utaziona tena, utaziona tena. Robo sanda rabasa karobosaka rikorobosanda yandorobosaka kariabasi, katika damu ya Yesu. Asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu. Ninaona tu mtu alikata tamaa, ulikata tamaa hata kwenye semina umekuja tu, lakini ulikata tamaa. Yesu ameona hiyo vita yako na hicho kilichokukatisha tamaa amekiondoa kwako, amekiondoa kwako. Ulikuja umekata tamaa, amekiondoa hicho kilichokukatisha tamaa. Ni vita, ni maisha. Yesu ameondoa huo hukumu wa maisha. Yesu ameondoa huo hukumu wa maisha. Yesu ameondoa huo hukumu wa maisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inua mikono yako Jesus, inua hiyo sadaka yako. Tutakesha. Mungu amemaliza kazi yake. Sema Bwana Yesu, asante kwa uponyaji wako, nami ninaleta sadaka maalum kwenye madhabahu yako. Ipokee Baba, usikatae. Ipokee sadaka, pokee sadaka, pokee sadaka. Sadaka yangu usikatae, usikatae Baba, usikatae Baba. Nami ninaleta sadaka kama Ibrahimu alivyoachilia sadaka kwa wale malaika watatu kwa jina la Yesu. Na kwenye ile sadaka yake alikuja Isaka, alikuja Isaka. Nami ninaomba kwenye hii sadaka yangu uzima uje, ponyaji utokee, afya itokee, baraka itokee, hatua itokee, uzima utokee, uchumi utokee. Yesu pokea, Yesu pokea, usikatae sadaka yangu. Mwambie Yesu, usikatae sadaka yangu. Mwambie usikatae. Mwambie Yesu usikatae. Mwambie usikatae sadaka yako. Rikorobosa, erebosa. Nimeona tu kitu kama vazi jeupe likipita mbele yangu, kitu kama vazi jeupe. Mwambie Yesu usikatae. Mwambie Yesu usikatae. Mwambie Yesu usikatae. Mwambie Yesu usikatae. Robo kori abasa. Rikorobosa nerebosa. Mwambie Yesu usikatae. Usikatae, usikatae, usikatae. Mwambie Yesu usikatae sadaka yangu. Mwambie Usikatae hiyo sadaka Baba, usikatae hiyo sadaka, usikatae hiyo sadaka, usikatae hiyo sadaka, usikatae hiyo sadaka, usikatae. Yandurubusa. Endelea kuomba huku ukileta hiyo sadaka. Ukishatoa sadaka rudi kwenye kiti, usiondoke. Ukishatoa sadaka rudi kwenye kiti, usiondoke. Usiondoke. Ukitoa sadaka usiondoke. Endelea kuomba. Ukitoa sadaka usiondoke. Mchungaji, naomba usimamie hapo. Endelea kuomba. Mchungaji, simamia hapo. Endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rikoromosa, rikandoromosa. Wahudumu kaeni karibu na mchungaji Mama Onje pale. Kandoromosa, rikoromosa, rikoromosa, rikandoromosa, rikoromosaka. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Rikaromosa, rikoromosa, ndoromosa, rikoromosa, nderemosa, rikoromosa, nderemosa. Katika jina la Yesu. Kama una sadaka mwambie Yesu, pokea tu, moyo wangu ni sadaka. Mwambie tu Yesu, moyo wangu ni sadaka. Rikoromosa, ndoromosa, rikoromosa, ndoromosa, rikoromosa, ndoromosa, rikoromosa, ndoromosa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rikoromosa, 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 rikoromosa. Wajikoni nileteni vya kufungulia madhabahuni. Wajikoni leteni vya kufungulia madhabahuni. Mnafanya haraka. Rikoromosa, roromosa, rikoromosa, roromosa, rikoromosa, roromosa, rikoromosa, roromosa, rikoromosa, roromosa. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Rikoromosa, roromosa, rikoromosa, roromosa. Katika jina la Yesu. Kandoromosa, rikoromosa, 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 kandoromosa. Usinyamaze, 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 usinyamaze. Kandoromosa, rikoromosa. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwaminifu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye mamlaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rindoromosa, Wanyeba iko wapi? Kandoromosa, kandoromosa, rikandoromosa, rikandoromosa, rikoromosa, rindoromosa, rindoromosa. Katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Rikoromosa, rindaramosa, rikoromosa, rindoromosa, rindoromosa, rikoromosa, yandoromosa, rindoromosa. Katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Rindoromosa, saidia. Rindoromosa, rikoromosa. Katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Mama, simama na mimi, nachoka sana. Sogea pale. Simama, simama pale. Wengine mtakuwa mtatoa, toa kwa mtumishi Mwambene pale. Mgawanyike, wengine piteni hivi. Mnatolea hapo kwa mtumishi. Kandoromosa, rikoromosa, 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 kandoromosa, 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 kandoromosa. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Rikoromosa, roromosa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rikandoromosa, rikoromosa. Katika damu ya Yesu, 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 katika damu ya Yesu.
Katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu, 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 katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu. Kandorobosa, rikorobosa, rikandorobosa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Endelea kuomba, usinyamaze, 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 usinyamaze. Bato, saidieni hapa. Kandorobos, rikorobos, rikorobos, rikandorobos, rikorobos, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Naomba tusimame sasa. Unaweza kufanya